Anayefuata sasa ni Waziri Mkuu. Waziri Mkuu atatembelea miradi kadhaa katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali na ambako ndiko ataanzia, na moja mradi atakaotembelea ni kuweka jiwe la msingi katika chuo cha VETA ambacho kimejengwa na kitaendelea kujengwa kwa zaidi ya bilioni 3, fedha ambazo zimetolewa na serikali ya awamu ya 5. Lakini vile vile atazindua mpango wa uwekezaji. Mpango wa uwekezaji katika mkoa wetu wa Mbeya ambayo tunasema kwa lugha zingine Mbeya Region Investment Guide. Atazindua kitabu hiki ambacho kinaonyesha, kinafafanua, kinaainisha, kinabainisha fursa za uwekezaji zilizopo katika mkoa wetu wa Mbeya. Na kwa hakika ni kwamba uwekezaji huu katika mkoa wetu wa Mbeya ama kijitabu hiki kimefafanua mambo makubwa sana ambayo yapo katika mkoa wetu wa Mbeya kwa kila halmashauri. Utekelezaji wa mradi wa ofisi ya mkuu wa mkoa. Ofisi ya mkuu wa mkoa mpaka sasa imekwisha pokea si chini ya bilioni 3 ambazo sasa zinaendelea kukamilisha jengo lile, na itakuwa na floor 4 complete, lakini floor moja itakuwa ni nusu ambayo ni ukumbi, na kufikia mwezi wa 7 tunataka tuhakikishe jengo hilo litakuwa limekwisha. Nalo tutamuomba pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aje pia aliwekee jiwe la msingi ikiwezekana na kulizindua, kwa sababu mwelekeo wake ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri sana. Lakini vile vile kwenye hospitali yetu ya mkoa, hospitali yetu ya mkoa kuna ujenzi pala majengo mawili. Jengo la kwanza ni jengo la dharura ambalo tumepokea kwa kipindi cha kwanza shilingi milioni 190, lakini kipindi cha pili tumepokea shilingi milioni 481, na hivyo kutengeneza zaidi ya milioni 600 ambazo zimekushafika, yani si chini ya milioni 631 ambazo zinafanya kazi katika jengo hilo la dharura katika hospitali yetu ya mkoa. Lakini vile vile katika hospitali yetu ya mkoa kuna ujenzi mkubwa pia unaendelea wa jengo la surgical ama jengo la upasuaji ambalo litakuwa na theater 6, kwa maana 3 chini 3 juu. Na jengo hili kwa ujumla awali lilijengwa kwenye foundation, kwenye base lilijengwa kwa shilingi milioni 900, na sasa tumeletewa fedha tena shilingi bilioni 2.6 ambazo zinaendelea kukamilisha jengo hilo, na muda si mrefu, miezi 4 sasa ijayo, jengo hilo litakuwa limekwisha. Pamoja na Busokelo kwenyewe nako tumeletewa pia fedha zinazofanya jumla kuwa ni shilingi bilioni 4 milioni 237 laki tano thelathini na saba mia nane hamsini na saba nukta tatu. Sasa ukijumlisha bilioni 4.2 ukajumlisha na ile fedha ya awali bilioni 2.1 unapata zaidi ya bilioni 6 zilizoletwa kwa ajili ya miundombinu michache kwa maana ya ofisi, maabara za sekondari pamoja na vituo vyetu vya afya na zahanati. Ni fedha ambazo zimekuja. Sijazungumzia sasa kwenye barabara tumepokea shilingi ngapi, na kwenye TARURA kwa mwaka huu wa fedha tumesaini zaidi ya bilioni 7 kwa maana bajeti ya hapa ndani tu. Nikienda kwenye elimu nyie mwafahamu vizuri. Kwa hiyo leo asubuhi nimempigia simu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumshukuru kwa fedha hizi, na kwa kweli amenijibu kwa faraja na furaha kubwa mno. Na imetrend kidogo hapa katikati kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko kwenye matibabu mahali fulani. Mimi nadhani tumie nafasi hii kusema inawezekana hao wanaozungumza wao ndio wako kwenye matibabu, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo kutekeleza miradi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kweli tutumie nafasi hii kuwaeleza Watanzania kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli is very strong na anaendelea kufanya kazi zake. Na ndio maana mahela haya nayo yataja hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, kama angelikuwa hayupo, yuko dhaifu na kila kitu, miradi hii tusingeliipokea. Maana yake ni kwamba ni miradi tunayoipokea kwa baraka za Mheshimiwa Rais mwenyewe.
Viongozi wakuu kama ambavyo mfahamu, baadhi ya viongozi wetu wakuu wako nje ya nchi hivi sasa. Tukatafakari kuhusu masuala mbalimbali. Kati ya swala ambalo tulitafakari na kulifanyia maamuzi jana ni juu ya hii sintofahamu inayoendelea hapa nchini kwenye kupitia mitandao ya kijamii ambayo imekuwa vile vile ikiandikwa ama ikirushwa na vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa vya nje ya nchi kuhusu wapi alipo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli na yupo kwenye hali gani. Na baada ya viongozi kushauriana, tumekubaliana, na nizungumze kwa niaba ya viongozi wakuu wa Chadema, kutoa mwito kwa serikali kuvunja ukimya, kujitokeza hadharani, kueleza wapi alipo Rais Magufuli na kokote pale alipo yuko kwenye hali gani. Jambo hili, waheshimiwa ndugu zangu wanahabari, ni jambo kubwa kwa sababu rais wa nchi kwa katiba hii ya nchi yetu ni mkuu wa nchi, ibara ya 32 ibara ndogo ya pili, ni kiongozi wa serikali na ni amiri jeshi mkuu. Na kwa mujibu wa ibara ya 34 ibara ndogo ya 3 ya katiba ya nchi yetu, madaraka na mamlaka ya masuala yote ya serikali ya Jamhuri ya Muungano yako chini ya rais katika masuala yote yanayohusu muungano na mambo yote yanayohusu Tanzania bara. Kwa mamlaka haya na madaraka makubwa ya kikatiba ya rais na kwa matakwa ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 37(3) na ibara nyingine kadhaa ikiwemo ibara ya 36, rais anapokuwa nje ya nchi, ibara ya 37(3) inatamka bayana kwamba endapo rais atakuwa hayupo katika Jamhuri ya Muungano au atashindwa kutekeleza majukumu yake kwa sababu nyingine yoyote, kuna hatua zinazotakiwa kufuatwa kikatiba katika mazingira hayo. Sasa kwenye mazingira haya ambayo taarifa za vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa vimeeleza kwamba rais amesafirishwa kupelekwa kwenye matibabu nje ya nchi na kwamba yupo katika hali ya kiafya ya kuumwa inayoelezwa na vyombo mbalimbali, tunaona jambo hili halipaswi kuendelea kwa serikali kuendelea kulikalia kimya. Kama chama kikuu cha upinzani, tunaitaka serikali ijitokeze ieleze wapi alipo rais na rais yupo kwenye hali gani.